Karibu, hii ni CWG Digital, tuko hapa kwa ajili ya kukuletea yale ambayo yaliyojiri katika mchezo mkubwa zaidi kati ya Simba dhidi ya Yanga. Tumeifahamu Simba, tumeifahamu Yanga katika mchezo yake miwili mikubwa ambayo tumeweza kuitazama. Hii ni CWG Digital. Muhimu kwako ni kusubscribe ikiwa ni mara yako ya kwanza kupita kwenye peji zetu za YouTube, lakini pia vile vile kupita kwenye peji zetu za Facebook. Ukiwa ni mara yako ya kwanza, subscribe, like na ucomment, ili mradi uende kujiri na sisi, kufahamu mengi na sisi, na kuwa ni miongoni mwa wadau ambao wanafuatilia masuala ya kisoka kindakindaki. Hapa tupo na miongoni mwa wachambuzi ambao wao wanafuatilia sana ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia vile vile alifuatilia sana ligi ya Muungano ile ambayo ilikuwa ni mchezo baadhi wenyewe tunakwambia ilikuwa kama ni ndondo ya muda mfupi, lakini kuelekea kupatikana mshindi. Karibu, mambo vipi?
Safi.
Kwema kabisa eh?
Kwema kwema.
Tupo hapa kuchambua mchezo bora sana ambao umetoka kuchezwa kati ya Simba dhidi ya Yanga katika michezo yake miwili, mchezo wa Muungano na mchezo wa kombe la ligi kuu maarufu kama NBC. Kwako mchezo wa Muungano ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Lakini pia vile vile mchezo wa NBC ambao umechezeka siku ya tarehe 3 ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Naam, moja kwa moja tukianza na mchezo wa Simba na Yanga kwenye mashindano ya Muungano, unaweza ukaona ni kwa jinsi gani ambavyo tangu mashindano haya yanaanza, na tukumbuke kuwa mashindano ya Muungano yalianza kwenye hatua ya robo fainali ambapo timu hizi zilikutana na timu mbalimbali kutoka Tanzania bara, lakini zingine zilikuwa ni za Tanzania visiwani. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo walivyokuwa wanacheza kwenye hatua ya robo fainali, lakini taswira ikaja kubadilika kwenye hatua ya nusu fainali mara baada ya Yanga kumfunga Azam kwa mabao 2-1, na ikaonekana kwamba labda kuna historia inaweza kaenda kuwekwa kwenye ardhi ya Tanzania ukijumuisha na ardhi ya visiwani Zanzibar, kuweza kushuhudia michezo miwili ya vilabu hivi viwili vikubwa hapa nchini Tanzania, ikimaanisha Simba na Yanga, mara baada ya Yanga kupata ushindi dhidi ya Azam kwa mabao 2-1. Kwa hiyo hii ikaonyesha taswira kwamba ya Simba ana deni la kuja kufanya kwenye hatua ya nusu fainali ambapo walicheza na timu ya Mlandege. Kwa hiyo mara baada ya Yanga kuingia fainali kwenye kombe la Muungano, mara baada ya Simba kumfunga Mlandege kwa bao 1-0 na kuingia fainali, unaweza kuona kwa jinsi gani ambavyo ile pressure ambayo watu walikuwa wanaisubiria tarehe 3 ambayo ni ndio ile siku ya jana, ile pressure ikahamia kwenye siku ya tarehe 29 ambayo ndio ilikuwa fainali ya kombe la Muungano. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba kwa fainali au kwa mchezo wa fainali kati ya Simba na Yanga uliweza kuonesha ni kwa jinsi gani ambavyo timu hizi zilikuwa kila timu ilikuwa inahitaji wa kucheza, kila timu ilikuwa inataka kuonesha ni kwa jinsi gani ambavyo wana hiyo nia ya kupata ushindi. Ukiingia kwenye mchezo wenyewe jinsi ambavyo ulivyokuwa mchezo wa fainali kati ya Yanga na Simba, unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo timu kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza jinsi ambavyo zilikuwa zinashambuliana kwa zamu, lakini pia walikuwa na nidhamu ya kulinda goli lao. Ukijaribu kuangalia kwenye maeneo yote ya uwanja, kwenye timu ya Yanga eneo la kwanza la uwanja, eneo la pili la uwanja, lakini pia eneo la tatu la uwanja ambao ndio eneo la finishing, unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo wachezaji wote walikuwa wanacheza kwa nidhamu kubwa. Ukijaribu kuangalia kwa timu ya Simba, unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo kila ambacho kilikuwa kinafanywa na Yanga ndicho ambacho kilikuwa kinafanywa na Simba kuweza kuhakikisha kwamba tunalinda kile ambacho tunacho kwa sasa, ikiwa na maana kwamba watu ambao walikuwa kwenye eneo la kwanza la uwanja, wachezaji ambao walikuwa kwenye eneo la pili la uwanja, eneo la midfield, lakini pia eneo la final third ambao ni eneo la tatu la kiwanja, jinsi ambavyo walikuwa wanacheza kwa nidhamu kubwa. Ndio maana unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo dakika 45 za kipindi cha kwanza mechi ikaenda sare, dakika 45 za kipindi cha pili mechi ikaenda sare, mara baada ya kuongezwa dakika 30 kutamatisha dakika 120, unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo dakika za mwisho timu ya Yanga inakuja kutoa penati ambayo inapelekea Simba kupata ushindi wa bao 1-0, na hii inapelekea Simba kuchukua ubingwa wa mashindano ya Muungano kule kule viunga vya Zanzibar.
Kwa upande wako mchezo ulivyokuwa ukiutazama ndani ya dakika 90 za mwanzoni, lakini pia vile vile na dakika 30 ambazo ziliongezwa, mchezo kumalizika kwa dakika 120. Unahisi Yanga kwa sasa hivi kuna sehemu ambapo Simba tayari kashaona Yanga huyu nikifanya hivi na hivi uwanjani kwangu ni wa kawaida? Unahisi kuna sehemu hiyo ambayo Yanga wameteleza au wameonyesha kuteleza?
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwamba ukijaribu kuangalia kwenye mechi ya kwanza, ukijaribu kuangalia kwenye mechi ya pili, unaweza ukaja kugundua kwamba hata kama kuna sehemu ambayo Yanga wamepungukiwa, kuna sehemu ambayo yani kumepungukiwa kwa Yanga, lakini hauwezi ukatoa garantii kubwa kwamba Simba kwa sasa hivi mara baada ya kuweza kupoteza mechi takribani 6 head to head na Yanga kwamba anamuweza, kwa sababu ukijaribu kuangalia hata ile mechi ya kwanza, mechi ya finali, unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo wachezaji walikuwa wana ile morali ya kupambana kuhusiana na timu, na hii imekuja kudhihirishwa kwenye mechi ya jana. Hii imekuja kudhihirishwa kwenye mechi ya jana kwa sababu Yanga moja kati ya kitu ambacho kiliwaumiza sana kwenye mechi kwenye mechi iliyopita ni kutoa penati kwenye dakika za mwisho, kwa sababu walikuwa wanajua kwamba wanaelekea kwenye mikwaju ya penati, lakini kwenye dakika ya 118 Simba wanakuja kupata penati. Kwa hiyo ile iliwaumiza sana. Ndio maana ukijaribu kuangalia mechi ya jana unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo walikuwa wana nidhamu ya kukaba, lakini pia kwenye eneo la 18, yani ikimaanisha eneo la penati, jinsi ambavyo walikuwa na nidhamu sana ya kukaba. Ndio maana unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo walikuwa wanajua hapa tunatakiwa tufanye hivi, hapa tunatakiwa tufanye hivi. Kwa hiyo kwa upande wangu naweza nikasema kwamba Simba, timu ya Simba wakikutana na Yanga bado wana kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu dhahiri imeonekana jana Simba anapata goli dakika ya 4, Simba anapata goli dakika ya 12 kama sikosei, mpaka dakika inafika 15, yani zile robo ya kwanza ya dakika 45 Simba anaongoza mabao mawili, na hii ilionyesha dhahiri kwamba labda Yanga anaweza kaja kufunga mabao matano, lakini spirit ambayo wanayo wachezaji wa timu ya Yanga ni ile spirit kwamba sawa tumefungwa, lakini acha tupambane mpaka mwisho. Ndio maana unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo Yanga anakuja kupata bao dakika 45 za kipindi cha kwanza, mechi inaenda 2-1, na ikaonyesha dhahiri kwamba kipindi cha pili tutakavyorudi Yanga ataendelea tena kufosi kufosi na kufosi mpaka kuweza kurudisha. Lakini ile imeonyesha taswira gani, ni kwa jinsi gani ambavyo, kwa sababu ukijaribu hata kuwauliza mashabiki wawili watatu wa timu ya Simba wanaweza wakakwambia kwamba kwenye eneo la upambanaji, kwenye eneo la kulinda kile ambacho tunacho ni changamoto kwa timu ya Simba. Ndio maana ninavyoona hata ile mechi ya kwanza, ikimaanisha ile mechi ya fainali, kama Simba angepata goli lile dakika labda za dakika 50, 60, 70, Yanga angeweza kurudisha, lakini Simba walipata bao lile kwenye dakika 118 ambapo dakika zilikuwa zimeenda. Kwa hiyo spirit ya upambanaji kati ya Simba na Yanga, Yanga ni wapambanaji sana kutafuta kile ambacho anakitaka kuliko Simba. Ndio maana Simba anasumbuliwa sana na Yanga kwenye eneo hilo.
Sawa. Turudi hapa kwenye mchezo ambao tumeitazama yote miwili, tumeona kwamba wachezaji wa Simba katika eneo lao la ushambuliaji, haswa mchezo wao wa pili, walikuwa wamefunguka zaidi, walikuwa wameonyesha kile ambacho walikuwa wanakihitaji kukionyesha kwa muda mrefu sana, lakini tumeona wachezaji wa Yanga imekuwa ni ngumu sana kwa hizi mechi mbili tulizozitazama au mechi tatu ambazo zimepita za hivi karibuni. Tumeona maforward wa Yanga, tumeona wachezaji wa Yanga, kuna sehemu kubwa sana wachezaji wamekuwa kama wakizidiwa haswa katika viungo mpaka maforward. Kwako hili imekaa vipi? Unaona kwamba ule ukakasi ambao ulikuwepo kwa miaka mingi wa kuwa underdog sasa umefika kikomo, au unahisi kwamba ni technique bench ambayo inafanya vizuri kwa upande mmoja na kuweza kumsoma mwingine?
Kwanza kikubwa hapa ambacho Simba wanatakiwa wachezaji, yani nikimaanisha kwamba Mashabiki pamoja na labda na wanachama wa timu ya Simba, kitu kikubwa ambacho wanatakiwa kupongeza uongozi wa timu hii ni ule usajili ambao walifanya kwenye dirisha dogo la usajili, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwenye dirisha kubwa la usajili, Simba walifanya ndio usajili, lakini ule usajili haukulipa. Yaani kwamba kuna wachezaji ambao walisainiwa kwenye klabu ya Simba, lakini ukijaribu kuangalia outcome zake kwenye timu zilikuwa haziridhishi. Kwa hiyo mara baada ya kuingia ya kuja kufanya usajili kwenye dirisha dogo, unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo wachezaji mbalimbali waliingia, mchezaji kama Chama, mchezaji kama Kibabage, mchezaji kama Aura, ni wachezaji ambao wameingia na kuja kufanya mabadiliko kwenye kikosi cha timu ya Simba. Research ndogo ambayo unaweza ukafanya kwa sasa, jaribu kuangalia Simba ambayo iliingia mara baada ya kufanya usajili kwenye dirisha kubwa, nikimaanisha kwamba mara baada ya sherehe zile za Simba Day na kuja kuingia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Ukijaribu kuangalia jinsi ambavyo Simba walikuwa wanacheza kwenye kipindi kile na ukijaribu kuangalia Simba jinsi ambavyo imeanza kucheza mara baada ya kufanya usajili kwenye dirisha dogo la usajili, unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo kuna achievement kubwa ambayo inaonekana kwenye uchezaji. Ukijaribu kuangalia kwenye eneo la, ukijaribu kuangalia namba 2 kule, Mohamed Hussein Tshabalala alitoka kwenye timu ya Simba na replacement yake kusema kweli ilikuwa ni ya mashaka, na ilikuwa inaonekana kwamba mchezaji ambaye anapaswa kuvivaa viatu vya Mohamed Hussein Tshabalala hajapatikana. Lakini mara baada ya Kibabage kusajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili, unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo sasa hivi anaaminiwa. Jaribu kuangalia kwenye mchezo wa fainali kule Zanzibar aliaminiwa, mchezo wa jana anaanza mpaka anamaliza ameaminiwa. Kwa unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo Simba wana hiyo achievement ambayo wameifanya kwenye timu yao mara baada ya kufanya ile usajili kwenye dirisha dogo la usajili. Na kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba kuna namna moja ama nyingine dirisha dogo la usajili limelipa kuliko dirisha kubwa.
Sawa. Neno lako kwa ligi kuu. Tunafahamu sasa hivi Yanga wana pointi 48 na Simba wana pointi 43 na ni tofauti tu ya pointi 5. Nini neno lako kuelekea kufunga kipindi chetu?
Ligi bado ngumu, japokuwa ukijaribu kuangalia timu hizi zote mbili, Yanga ana mechi moja ambayo atacheza na Azam FC kwenye kukamilisha ratiba ya ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu wa 25-26, lakini pia Simba bado ana michezo mingine mikubwa ambayo pia nahisi atakutana pia na Singida Big Stars, japokuwa kwa sasa Singida mwenendo wake sio mzuri sana kama alivyokuwa kwa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo kuna ugumu. Kwa hiyo kwenye pointi hizo 5 ambazo bado zinasalia, ambazo Yanga anakuwa yupo juu kwa pointi 5 dhidi ambaye anamfuata Simba Sport Club, naweza nikasema kwamba ili mradi Yanga aweze kuchukua ligi kuu soka Tanzania bara, yani NBC, anatakiwa kuchanga karata zake vizuri, ikimaanisha kwamba kushinda kila mchezo ambao anakutana nao. Lakini pia hata Simba kama anataka kuchanga karata zake vizuri kwenye michezo ambayo imebaki, basi anatakiwa kuhakikisha kwamba kila mchezo ambao anakutana anacheza anashinda, na kama Yanga itatokea atapoteza, basi anaweza akajihakikisha kuwa kwenye nafasi nzuri.
Sawa. Kama Yanga atapoteza, basi Simba anaweza kujihakikishia kukaa nafasi nzuri. Mimi nakukumbusha tu, ikiwa ni mara yako ya kwanza kupita kwenye peji zetu za YouTube na Facebook, basi subscribe, like na kucomment. Hii ni CWG Digital, utakuwa umetisha sana. Hii ipo kwa ajili yako, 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 yako.